Karibu katika kipindi hiki cha kimaisha ambacho kinazungumzia masuala mengi mengi ya kijamii, hasa hasa katika swala la kusonga mbele na kufanikiwa kwenye maisha. Na hii leo nina mada yangu ambayo inasema kwamba usiwe gundi, fungua mlango wa pili. Kama tunavyojua kwamba gundi ni kimiminika kinachotumika kugundikia vitu mbalimbali kama vile karatasi na vitu vingine vya kijamii, vya jamii yake. Yaani kitu kikigundikwa na gundi hakiwezi kutoka au kusogea sehemu nyingine. Hivyo na kwenye maisha, ukiwa kama gundi, wewe ni maskini, hata uwe na mali kiasi gani, lakini ukiwa gundi tu lazima utafilisika tu. Asilimia kubwa ya wale wote waliofanikiwa kimaisha na kiuchumi ni wale waliokwepa kuwa gundi kwenye maisha yao. Nitakupa mifano ya watu wachache waliokataa kuwa gundi na kuangalia upande wa pili na kufungua mlango wa pili wa maisha. Ninaanza na kinara wetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye alikuwa mwalimu, lakini baada ya kukaa na kufikiri kwa muda akaona hapana, ana nafasi ya kufungua mlango wa pili, ambapo alifungua mlango wa siasa. Huko jitihada zake zilisaidia nchi yetu ya Tanzania kupata uhuru, wakati huo ikiitwa Tanganyika kabla ya muungano na Zanzibar. Huyo ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wa pili nitakupa mfano wa vijana wawili machachari sana hapa nchini Tanzania, nao ni Baba Levo na Mwijaku. Hawa watu kwa nafasi tofauti. Baba Levo yeye tulimfahamu kupitia muziki wa Bongo Flava. Huko amedumu kwa muda mrefu sana na maisha yake tuliyaona jinsi yalivyo. Lakini baadaye aliona hapana, anaweza kufungua mlango wa pili, ambapo alifungua mlango wa kuamua kuwasifia watu kwa yale wanayoyafanya, na yeye akajiita chawa. Kupitia uchawa ikampelekea yeye kuingia na kwenye kufanya vipindi mbalimbali vya redio na televisheni kama mtangazaji. Hali kadhalika kwa Mwijaku naye, pamoja na usomi alionao, lakini aliona yeye anaweza kuwa chawa. Lakini sisi kama Watanzania Mwijaku tulimfahamu kupitia jukwaa la filamu na tamthilia. Huko ndiko ambapo tulimfahamu, lakini baadaye aliamua kujivika kilemba na yeye cha uchawa, kuwasifia watu maarufu kama tulivyoona wakina Harmonize na wengine wengi huko, na baadaye akaona haitoshi, akafungua mlango mwingine wa pili ambao ukawa ni utangazaji. Na kupitia hayo yote aliyoyafanya, mafanikio yake tumeyaona, mafanikio ya Baba Levo tumeyaona. Lakini laiti kama Mwijaku angebaki kwenye filamu peke yake, nadhani asingefika hapa ambapo tunamuona kwa sasa. Baba Levo angebaki kwenye mziki, asingefika hapa ambapo tunamuona kwa sasa. Hii ndio maana halisi ya fungua mlango wa pili. Kuna mtu anaitwa Jose Kusaga. Huyu yeye ni mmiliki wa vyombo vya habari vya Clouds TV, Clouds FM, kuna vyombo vingi vya habari, vichache ni hivyo. Lakini alikotoka alikuwa ni mfanyabiashara wa kuuza wanyama na pia alishafanya kazi ya UDJ, lakini alipoona kwamba mambo hayaendi, hayasogei, aliamua kufungua mlango wa pili ambao ndio huu uliompeleka kwenye umiliki wa vyombo vya habari hivi ambavyo nimevitaja na vingine vipo vingi kama Choice FM na vinginevyo. Mtu mwingine ni Majizo. Huyu naye aliibukia kwenye UDJ akifanya kazi kwenye kumbi mbalimbali za burudani. Alidumu huko kwa muda, lakini baadaye akaamua kufungua mlango wa pili ambao ilikuwa ni uwekezaji kwenye vyombo vya habari, na akajipatia umaarufu mkubwa kupitia vyombo vya habari vya EFM Radio pamoja na TVE. Huyo ni Majizo. Sio huyo tu, kuna mtu anaitwa Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji. Huyu mwamba aliibukia kwenye tasnia ya uchekeshaji na wengi tulimfahamu kupitia kundi la The Comedy, na kazi zao zilikuwa zikirushwa kwenye chombo cha habari cha EATV, lakini baadaye walibadilisha jina na kujiita Original Comedy na kazi zao zikaanza kuruka pale TBC na majukwaa mengine mbalimbali ya burudani. Lakini baadaye aliamua kufungua mlango wa pili ambao ulikuwa ni kuingia kwenye mziki wa Injili alikofanya kwa muda, lakini baadaye akaingia kwenye uchungaji. Kwa hiyo akabakia kwenye mziki wa Injili na uchungaji. Amefanya kazi hiyo, lakini baadaye akaona haitoshi, akaona atanue mbawa zake, akafungua mlango mwingine tena, ambako huo ilikuwa ni kuingia kwenye kilimo cha mpunga kule Ubaruku Mbarali, Mbeya, wanaifahamu hiyo. Masanja baada ya kufanya haya yote, tunaona kile ambacho anakifanya kwa sasa. Amekuwa na umaarufu mkubwa, ukiachilia mbali utangazaji kwenye vituo kadhaa vya redio pamoja na televisheni yake mwenyewe. Kuna mtu anaitwa Hamisi Mwinjuma alimaarufu kama Mwana FA. Huyu aliibukia kwenye mziki tulikomfahamu, mziki wa kufokafoka wa hip hop. Amefanya kazi hiyo kwa muda, baadaye alifungua mlango wa pili. Baada ya kusoma alipata kazi kwenye benki. Huko alifanya kazi kwa muda, lakini akaona ni kama sio sehemu yake, akaamua kufunga huo mlango, akafungua mlango mwingine ambako huko aliingia moja kwa moja kwenye jukwaa la siasa. Akaenda kwao Handeni Tanga huko alikogombea ubunge, na leo tunaona mafanikio anayopata kupitia sehemu hiyo. Ni wengi, ni wengi, ni wengi sana walioamua kufungua mlango wa pili. Ndugu Mtanzania mwenzangu, katika maisha usibaki hapo ulipo, fungua mlango wa pili. Mlango wa pili unakusaidia wewe katika kusonga mbele. Yawezekana hapo ulipo sio sehemu yako, lakini kama utafungua mlango wa pili, mlango wa pili utakupeleka sehemu ambayo unatakiwa kuwa. Hakuna hata mmoja ambaye alibaki pale alipo. Tumewaona. Ukienda kule jijini Mbeya, kuna mfanyabiashara mmoja anaitwa RM Kiando. Huyu mwamba alishawahi kuwa mfanyakazi wa benki. Alifanya kazi benki kwa muda, lakini baadaye alijiongeza na kufungua mlango wa pili ambao ulikuwa ni uwekezaji kwenye madini, akiuza vifaa mbalimbali vya migodini kama mitambo, madawa na nini yanayohusika na kusafishia dhahabu. Na leo ana jina kubwa sana ndani ya jiji la Mbeya. Ni miongoni mwa wadau wa maendeleo wa mkoa huo. Kwa hiyo ninachokisema kuhusu kufungua mlango wa pili nina maana. Kwa hiyo kama haujachukua hatua ya kufungua mlango wa pili, anza sasa. Milango iko ni mingi sana. So, ni swala la jicho lako kuangalia ni mlango gani ambao utakusogeza hapo ulipo kutoka sehemu ile ambayo ulipo sasa. Piga hatua yako, fungua mlango wa pili, kwa maana mlango wa pili ndio maendeleo. Lakini kama utabakia pale ulipo, ni kuhakikishia kwamba huwezi kufika popote. Ni wachache sana waliodumu sehemu ile walipo na sasa wako vizuri. Wengi hata kama wako kwenye ile shughuli ya kwanza, lakini mafanikio wameyapata baada ya kufungua mlango wa pili. Kwa leo niishie hapo. Kumalizika kwa kipindi hiki cha leo ni maandalizi ya kipindi kingine cha kijamii. Niseme tu nikutakie siku njema na yenye mafanikio mema. Kwenye kipindi hiki nilikuwa ni mimi si mwingine, nyuma ya maiki nilikuwa ni Sultani Uwezo ambaye nimekuletea kipindi hiki ambacho kitakufungua macho na masikio yako kuelekea mafanikio yako. Asante na siku njema.